Bwana mtazamaji wa Kidani TV, narudia tena na tena na tena, tuko hapa kwa udhamini wenye misuli mikubwa ni Gwala Beti, na tuko maeneo ya mjini kati kabisa kuja kuzungumza na wachambuzi wa mchongo na namna ambavyo wamekuwa wakidadavua na kueleza namna ambavyo mambo yawe yapo kwenye mchezo wa soka. Gwala Beti wanakupa mtaji wa shilingi 500 kila siku ili wewe uweze kutengeneza mkeka wako mzuri na kisha uweze kutengeneza utajiri. Washindi mpaka wa shilingi milioni 200 wanapatikana hapa, lakini zipo njia za kuweza kupata Gwala Beti. Miongoni mwa njia hiyo, naenda katika ukurasa wa Instagram wa Gwala Beti, alafu pale ukifika utakuta namna ambavyo umewekewa utaratibu mzuri wa kuweza kufahamu nini cha kufanya na nini cha kumaliza. Lakini nakwambia tena, nyuma ya kamera yuko Baraka, man of the match. Na kama nilivyozungumza hapo awali, tunao wachambuzi wa mchongo na wanakwenda kuzungumza mambo nyeti kabisa, hususan katika mchezo wa soka, hususan katika ligi ya NBC ambayo mpaka sasa tumeshuhudia duru mbili zikiwa tayari zimeshapuyanga. Simba anaongoza ligi, Yanga anafuata na wengine wanajitafuta. Sasa nataka tuanze kwenye mazungumzo yetu rasmi. Tumemshuhudia Mlete Mzungu, Mlete Mzungu anajua boli huyo, kiboko mabeki wafupi, akifunga goli lake la kwanza akiwa na kikosi cha Simba mchezo uliomalizika dhidi ya Kagera Sugar. Goli limekuwa ni story kuliko hata ushindi wa klabu ya Simba, kuliko hata Simba kuongoza ligi. Headmaster, unaweza kulichambua lile goli kwa namna gani mkiwa wawili, namna ambavyo ufundi unatumika pale na namna mahesabu yanatumika pale? Nataka nikabidhi mic kwa dakika moja ikiwa kwenu.
Exactly.
Tashwishi kweli kweli, na tuangazie goli la kwanza la mzungu kwenye ligi ya NBC, lete mzungu. Kwanza mimi nilivyokuwa na ya tashwishi kweli kweli, na tashwishi imeongezeka.
Nakusaidia ile uhuru zaidi.
Tashwishi imeongezeka kwa sababu mzungu kama mzungu kweli aliprove kwamba yeye sio mzungu wa Chalinze kama tulivyokuwa tunamjua mwanzo. Ni kwa sababu goli alifunga goli la lenye ubora zaidi hasa kwenye ligi ya, kwa sababu alivyokunjuka ni kama mithili ya kina Ronaldo sasa. Lakini mimi natashwishi ule ushangiliaji niliona kama lile goli ndo la kwanza toka azaliwe.
Oh, exactly. Exactly, kwa sababu mwanzo tulitambua kwamba ni mzungu wa Chalinze, lakini kadri muda ulivyokwenda na akafunga lile goli, kwa historia nilivyoifuatilia, kumbe yule sio mzungu wa Chalinze, yule ni mzungu wa Ilala.
Naam, ni wa wapi?
Ilala karibu na kwa kina Chidi Benz.
Naam.
Kwa hiyo ni jirani yake na Chidi Benz. Kwa taarifa tulizokuwa tumewapa watu mwanzo, watuwie radhi. Kwa hiyo ni jirani yake na Chidi.
Naam.
Na niseme tu lile goli limekuwa historia kubwa sana, kwa sababu kama ulivyosema ndo goli lake la kwanza toka azaliwe.
Toka azaliwe.
Kwa hiyo hata kama ni wewe ndo birthday yako ya kwanza unaifanya toka uzaliwe, utashangiliaje?
We hatari, ni hatari.
Kwa hiyo unaweza ukahisi haiwezi kutokea birthday nyingine.
Exactly.
Naam, kwa hiyo hiyo ndo kitu ambacho kimeleta tashwishi kwenye goli la Mlete Mzungu. Kwa hiyo ni lazima umheshimu Mlete Mzungu. Yawezekana sasa hivi ana takriban miaka 20 na ngapi hivi?
29.
29. Kwa hiyo tusubie 29 mingine ndo atafunga goli lingine. Kwa hiyo yeye huwa anafunga kila baada ya miaka 29.
Naam.
Toka amezaliwa mpaka sasa hivi ana miaka 29 ndo amefunga goli.
Naam.
Kwa hiyo miaka 29 mingine atapata goli la pili.
Yeah.
Naam.
Kwa maana Mlete Mzungu tuisubiri baada ya miaka 29 mingine.
Exactly. Exactly.
Exactly. Hayo ni mazungumzo ya awali akimzungumza Dejan Djordjevic, Lewandowski wa Simba wanamuita wenyewe Mserbia, ambaye ameongoza kikosi cha Simba hapo kupata matokeo goli 2 dhidi ya Kagera Sugar. Lakini tukitazama kuna purukushani kubwa sana mitandaoni. Bwana hao wanasema Aziz Ki, wanasema Chama ndio bora, wanasema Aziz Ki ndio bora. Nyinyi ni wachambuzi na ni wachambuzi wa mchongo kwenye masuala muhimu kama haya. Nataka Gansley kuanzia kwako kwenda kwa headmaster. Chama na Aziz Ki, wewe unafikiri uchambuzi sahihi nani ambaye bora ama ikoje hii?
Ni kweli kila mtu tumemwona Chama katika ubora wake na pia tumemwona Aziz Ki kwenye ubora wake. Ubora wa Chama unachagizwa hasa na uwepo wa mzungu. Naam, uwepo wa mzungu umempa morali Chama ya kujituma, kwa sababu unapompa pasi mzungu lazima umpe pasi ambayo imenyoka, kwa sababu ukimpa pasi mbaya kama tulivyoona anaweza akajisahau akaudaka.
Exact. Au akaisusa. Kwa sababu yule mbaba kwanza wamfuatilie yule mzungu. Yule mzungu ndo anasababisha sasa Chama inabidi ajitume. Kwa sababu yule mzungu kwa taarifa zilizopo kwao wanamdekeza mno.
Na Simba wategemee tu wakimpigia mipira mibaya atasusa. Kwa hiyo kulikuwepo kikao kati ya mzungu, Chama na uongozi kumwambia Chama mpigie huyu pasi ambazo zitakazomfanya naye ajisikie yupo Ulaya japokuwa ni Tanzania.
Kwanza
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaleta tashwishwi.
Na ukiachana na mzungu kuwa ni binamu yake, yani binamu yake na kocha Zoran, kiufamilia kabisa za ndani ziko ukoo wa mzee Zoran.
Na
Ndio maana jina lake pale Dejan, kuna majina yamepita mwishoni, kuna Zoran, bin Zoran. Sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Ubora wa Chama sasa hivi unachagizwa na kocha wakati, kwa sababu Simba sasa hivi na makocha watatu. Kuna kocha mkuu Zoran, kocha mkuu msaidizi ambaye ni Matola, na kocha wakati ambaye ni Onyango. Unahisi Onyango hasa katika kuwa kocha wakati akiendelea kuishika ile nafasi, Simba tuione wapi?
Oh, Simba kama mzee Onyango ataendelea kuwa kocha wakati, basi Simba tuzidi kuiona Kariakoo. Swala la kupanda ndege itakuwa historia. Na niseme tu kuna taarifa zilizotoka kuhusu Dejan Jovic. Goli alilolifunga sasa familia yake wameamua waliweke kwenye kumbukumbu ya ukoo. Wamelichora lile goli. Ogopa goli limechorwa. Kwa hiyo wamelichora, wamelibandika ndani kama kumbukumbu ya kuifunga. Ilikuwa Geita?
Ilikuwa Kagera Sugar.
Ilikuwa Kagera Sugar. Yani kawafunga Wahaya, goli likachorwa wala senene. Sasa kama ikitokea wakaja kukutana tena Kariakoo Derby, afu Jovic akafunga, yule mlete mzungu akafunga, basi lile goli lake halitochorwa, ila goli lake litapelekwa sehemu litakuwa linazunguka tu hivi.
Haitochorwa.
Kwa hiyo watalitengenezea screen protector liwepo sehemu linazunguka, kwa sababu wanataka kuenzi goli la ukoo.
Naam.
Na
Yes.
Na kingine ambacho nataka nisikie mkidodosa, maana nyinyi ni wataalamu katika eneo hili, tunaona hasa kwenye mitandao ya kijamii ambako ndiko kuna umaarufu wa mpira wetu tunapozungumzwa. Wanasema kwamba Dejan Djordjevic ama Mlete Mzungu ama Lewandowski wa Simba ndo amekuja kung'oa utawala wa Fisto Kalala, Mayele, Pele.
Naam. Kwanza tukianza kulinganisha watu wawili, mlete mzungu na mlete Mkongo. Mkongo kwa maana ya Fiston Kalala Mayele na sio vumbi la Kongo, Kongo binadamu. Tukikaa chini tukaangalia tutajua kwamba Fiston Kalala Mayele bado yule ng'ombe ambaye alipewa mwaka jana dawa ilikuwa hajarogwa vizuri, kwa sababu angekuwa yule ng'ombe amejazwa vizuri mambo yetu yale, asingekuwa anafunga mpaka sasa hivi. Tumeona sasa hivi kila game anafunga na mpaka sasa hivi tunajizuia, sasa tunajiuliza, je, nani atamzuia Mayele asifunge?
Oh, wa kumzuia Mayele asifunge, hilo sasa ni jukumu la TFF. TFF ili Mayele wamzuie asifunge, inabidi TFF wamfungie Mayele kucheza. Na lazima tutumie heshima kwamba Mayele
Na mzungu.
na mzungu, kwamba nani aliyemfunga, nani mfungaji bora. Niseme Mayele ni Mkongo, mzungu ni mzungu. Kwa hiyo unaweza kuona majina yako mawili tofauti hapo. Mayele ana majina mawili, mzungu ana jina moja. Mayele ni Mkongo, mzungu ni mzungu. Kwa hiyo na heshima ya Mkongo lazima iheshimike.
Yeah.
Imefungiwa lakini bado inafanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona tu Mayele ni mchezaji ambaye labda mbinu ya pili ili waweze kusababisha sasa Mayele asifunge, kwa nikuibie siri, yeye na Samsoni yule wa Delila wana undugu.
No. Yeah. No. Yeah, inaonekana
Kwa hiyo nguvu zake nyingi ziko kwenye nywele.
kwenye nywele, wamnyoe nywele.
Na ndio maana unaona akipiga penalty mipira inapaa, ila hajawahi kupaisha mpira wa kichwa.
Na ni kweli. Na labda tu kwa faida ya watu ambao wanafuatilia soka, sasa hivi nchi yetu imechangamka kidogo kwenye soka.
Kwa hiyo
Kuna wa Brazil, kuna wa China, wa China wa Japani wale wa Geita wale.
oh, wale ni wa China.
Wa China au Waebrania.
Wa China. Na taarifa zinasema kwamba walikuja kwenye ujenzi wa standard gauge. Kwa hiyo walivyokuja wakuta vibarua wamejaa. Sasa kipindi pale wanasubiria vibarua, kuna mpira ulipigwa kutoka uwanja wa Taifa, mmoja akawa ameweza kuutuliza.
Ya, kwenye mazoezi.
Kwa hiyo ikabidi wamsajili. Ametuliza mpira kutoka uwanja wa Taifa, ikabidi wamsajili.
Ya, kwa hiyo katika ujio wa wazungu, wa China, Na wa Brazil. Mpaka sasa ujio ambao tunajua wamekuja kucheza mpira hasa ni wa Brazil.
Na
Wale wa Big Geta, Singida Big Star, wale wanacheza mpira. Wale tumeona wanacheza mpira. Lakini swala la wazungu tungoje kwanza mechi ziwe nyingi.
na
Tusiwe na haraka ya kuamini sana katika uwezo wa goli moja.
Oh, exact, kwa sababu hata hao wazungu taarifa zilizopo ni kwamba hawakuja kwa ajili ya kucheza mpira, ila ni Lamata aliwaleta kushuti movie.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo walivyokuja wakakuta zile nafasi za Lamata zimejaa. Kwa hiyo Lamata alivyoambia wasikilizie, basi timu zikasema hatuna wazungu. Kwa hiyo ikabidi wao wachukue wale wazungu, lakini kwa asili tu zilizopo mwingine ni boom mic mzuri tu.
Yeah.
Kwa yule mbeba boom mic mkiwa location na
Yeah. Na mimi ili tuamini watakuwepo, zoezi la sensa liishe. Huenda walikuja wamleta vile nini vile vinaibiwa ibiwa vile vinaitwa nini?
vihesabio
Vishikwambi, tablet zile, na hisi tungoje kwanza tutajua je waliondoka navyo wamerudi au walikuja kucheza mpira.
na exactly. Na